Naitwa Joseph Zakarius Kamonga. Mimi ni mbunge wa jimbo la Ludewa ambalo lipo katika mkoa huu wa Njombe. Nimeshiriki tamasha la kuiombea nchi yetu Tanzania nikiwa pamoja na wabunge wenzangu, kwa sababu tamasha hili limeandaliwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu. Nimeona fahari kubwa sana kuiombea nchi yangu Tanzania, na kimsingi nilikuwa miongoni mwa wabunge ambao tulikuwa kwenye mafunzo ya JKT pale Makutupora. Niliomba ruhusa kuja kushiriki tamasha hili pamoja na ziara ya Mheshimiwa January Makamba ili niweze kuwasemea wananchi wangu changamoto za umeme kule jimboni. Kwa tamasha hili limekwenda vizuri, viongozi wa dini wameshiriki na wameiombea nchi yetu, na sisi tumeshiriki katika kuiombea nchi yetu, na tunaona fahari kufanya hilo kwa sababu nchi za wenzetu hawana amani. Wakati mwingine unaweza kwenda msikitini, lazima uwe na silaha ya kivita pembeni. Wanakwenda makanisani na silaha, hawana amani. Kwa hiyo tunajivunia sana nchi hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake ambao umetukuka na wasaidizi wake wote na serikali nzima na chama kwa ujumla kwa kuienzi amani hii ambayo tumekuwa nayo tokea wakati wa waasisi. Ila viongozi wetu wa dini wametuasa ili amani iendelee kuwepo, tujitahidi kuangalia na eneo la vijana. Kuna mchungaji ameongea amenigusa sana. Tuangalie vijana. Tunamshukuru rais wetu ameanza kutoa ajira, zimeanza vibali vinatoka, wanaajiri. Kwa hiyo tuangalie vyuo vikuu vinaendelea kuzalisha wahitimu wengi sana. Kwa neno alilosema mchungaji wetu, ili tuweze kulinda amani hii, tuangalie na eneo la vijana. Tukuze sekta binafsi. Ile Liganga na Mchuchuma wameisemea pia, ile peke yake inaweza kutoa ajira milioni 6. Kwa hiyo tupiganie mradi ule uanze. Watanzania milioni 6 wakipata ajira, tutapunguza tension ya ajira kwenye nchi yetu. Asante sana.
Leo mpo hapa Njombe na wewe ukiwa ni miongoni mwa wabunge ambao wapo ndani ya mkoa huu. Maombezi haya, matamasha kama haya ya kuombea taifa, hujafikiria pia kulipeleka katika jimbo lako?
Kimsingi kule jimboni nimeisha kutana na wale viongozi wa dini mbalimbali. Nilikaa nao wakanipa ushauri, na huko mbeleni tutafikiria na sisi kwa ngazi yetu ya wilaya tufanye kitu kama hiki. Kwa hiyo nimejifunza pia mambo mengi mazuri ambayo na sisi katika ngazi ya majimbo tutafanya jambo kama hili. Asante sana.